Mwijaku ameamua kuandika kwamba watu wasidanganywe, hakuna mali anayomiliki hata moja. So ameandika kwenye peji yake ya Instagram ujumbe unaosomeka kwamba naomba kuweka rekodi zangu vizuri. Sina mali yoyote kwa jina langu, mali zote zina wenyewe, hivyo mfahamu mimi namiliki bodaboda moja tu, ipo kwa jina langu, msije kudanganywa. So anaandika hivi ikiwa ni mambo mengi sana yanaendelea huko mtandaoni. Baadhi ya watu pia unajua wamekuwa wakimshambulia Mwijaku kwa maneno na vitisho mara nyingi sana kwenye peji yake. Pia ukipitia kwenye sehemu ya comments unaweza ukaona hivyo. So ameamua kushare hapa akisema kwamba lile gorofa ambalo amekuwa akiliposti, kuna jingine jipya pia ambalo aliweka na lijenga huko Kigamboni, sio mali zake, hakuna anachokimiliki hata kimoja. Yale magari na vitu vingine vyote sio vyake, anamiliki boda boda. Anavyovimiliki ni anamiliki kwa niaba ya mtu. Watu wengi wamecheka sana kwenye comments hapa baada ya Mwijaku kuamua kuweka ujumbe kama huu hapo. So I don't know, lakini ndio hivyo, ameamua yeye mwenyewe kuweka kwenye peji yake kuwaonyesha watu kwamba hakuna anachomiliki zaidi ya boda boda. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments?